Meanwhile, long-distance truck drivers leaders have criticized the Ministry of Labour for remaining silent as drivers continue to face harassment and deadly attacks while transporting goods across foreign countries. Speaking in Malaba, Busia County, during the burial of Edwin Njuguna, a driver who was brutally killed in Bunia in the Democratic Republic of Congo while on duty, the leaders, led by their chairman, Sudi Mwatela, condemned the violence faced by drivers in both the DRC and South Sudan. They called on the Ministry of Labour to urgently address their concerns, warning that the lives of many drivers are currently at risk. Meanwhile, the family of the deceased, led by his widow, Godliver Okedi, has urged the government to ensure justice is served.
Ndio wanaleta uchumi. Madereva wa Kenya wanapata shida katika nchi zetu za East Africa Community, especially South Sudan na Congo. Madereva wanapata shida sana, matembezi yao, madereva wanaporwa, madereva wanauliwa, madereva wanapigwa. Changamoto nyingi madereva wetu wanapata wakiwa ndani ya hizi nchi. Tumefanya migomo kwa ajili serikali yetu tunaona haitutambui.
The government of the Republic of Kenya protect our people when they are away. The trade union, the register of trade unions in this country, the Ministry of Labor, give the drivers their justice.
Nitaenda kuifuatilia kuona kuwa huyu kijana haki kwa hiyo familia inatimizwa. Kwa upande ya serikali, tutafuata serikali kupitia Wizara ya Foreign Affairs, na pia kwa upande ya private company ambayo alikuwa anafanya kazi ambayo inaitwa Atlas Ma, hiyo kampuni lazima ihakikishe kuna fidia, kuna compensation.
Akanitumia message akaniambia niombee in case chochote ikifanyika, lea watoto.
Really sad and confirmed.